Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu kwamba eti ajira ya kamanda iko mikononi mwa ndugu yetu. Hiyo ni baada ya kamanda huyo kufumwa akiwa amelala usingizi mzito katika maeneo ya kazi. Sasa ndugu yetu alikuwa na ndugu yetu mwingine, wakaambizana mmoja akae karibu na kamanda pale alipolala juu ya gari, mwingine arekodi video. Makamanda wenzake si ndo wakashtuka, zogo vuta ni kuvute.
Halo, halo, halo.
Hello, Mwana FA, Mwana FA, ndugu yako hapa Makorokocho.
Halo? Poa. Ehe. Vipi?
I said poa.
Mambo vipi?
Poa, long time.
Eh, okay, niambie.
Fresh. Hivi uko Dar au uko Mamtoni? Manake wiki iliyopita kama niliona picha picha hivi uko Unyamwezini.
Ah, si ilikuwa Alhamisi ile kunakuwa na TBT.
Ndiyo, kuna TBT moja uko na Ngwea marehemu UK, alafu kuna ile nyingine ile ndo nikajua labda ndo uko zako Unyamwezini, bata zako za kikurugenzi.
Eh, ilikuwa kwenye nani, kwenye All Star Game mwaka jana.
Sawa sawa. Nilikuwa naongea na jamaa fulani hivi wa Shilawadu,
Shawadu alisemaje?
wakawa wanasema bwana, umeshikilia ajira ya kamanda mmoja hivi.
Kamanda gani tena?
Hawa makamanda wetu wakaki.
Eh, amefanya kwa nini nimeshikilia ajira? Ndio mimi aijipishe.
Labda wewe sio Agustino Mangu IGP, ila wewe ndio unaweza ukafanya maamuzi, aendelee kuajiriwa, apewe adhabu au afukuzwe kabisa kule.
Sio kweli bwana. Sishikilia ajira mtu yoyote.
Si ile video uliokuwa unarekodi, mshikaji wako kasimama pembeni ya kamanda amezima.
Ah, sina video bwana, sina. Yaani tufanye ndefu fupi. Jamaa alikuwa amejisahau sasa mshikaji wetu mmoja akaenda akapiga naye picha hivi. Yaani kama kapiga selfie. Kwa hiyo jamaa ndo wakaja wakawa wanataka kumletea. So ikabidi tuibuke tumtetee mshikaji wetu bana, nyinyi namna gani mnafanya hivi? Kwa sababu yeye hakuwa amekufanya kosa lolote. Huyo mchizi kosa ni kupiga picha, na aliyekuwa amefanya kosa alikuwa askari kujisahau, akalala kwenye eneo lake la kazi. Kwa hiyo sasa ndio ilikuwa hapo kwamba bwana nani msimletee mchizi kwa sababu aliyekosea sio yeye, ni huyu askari. Kwa hiyo ikawa hapo kurudishana tu, ni kwamba tufike mahali kwamba bwana msaidieni huyu jamaa kwa sababu kama mtaipublish picha anaweza kupoteza kazi au nini. Yani tuongee kiungwana, lakini msifanye kama mnataka kugaragaza watu kama amevunja sheria au nini, mnataka mumpeleke peleke. Ndio ubishi ulivyokuwa hapo. Sasa mchizi picha nazo, lakini mimi niliwaahidi wale jamaa wale askari kwamba bwana, baada ya ule mtiti nikawaahidi kwamba bwana, haziwezi kufanyika chochote, hazitaenda popote zile picha.
Acha.
Kwa hiyo wa relax.
Ila unajua bila biti lako Salama angeenda kulala ndani.
Tulia bwana, vipi rafiki yangu?
Ulimsaidia, yani huo ndo urafiki wa kweli huo.
Tulia bwana.
Ila Mwana FA uko sharp wewe katika kurekodi, naomba basi unitumie mimi tu hiyo video hiyo, sivujishi kwa Shilawadu.
Bwana, Sudi, sikishakupa story yote ile maneno ya nini rafiki yangu sasa.
Eh? Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi.
U-Heard?